Inua mikono yako juu sasa hivi kwa jina la Yesu Kristo. Vita sasa imeanza, makabiliano yameanza kwa jina la Yesu Kristo. Tunaingia sasa katika makabiliano ili Yesu Kristo atufungue. Inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu, kuanzia saa hii kila roho ya confusion mahali ilipo ichomeke na moto, iachilie maisha yangu. Roho yeyote ya confusion kwa biashara yangu, kwa maisha yangu, ichomeke na moto, iachilie maisha yangu. Kila confusion kuanzia saa hii iende kuzimu kutoka leo. Yesu Kristo, nisaidie, unipe neema, unipe kibali, unipe ushindi kwa jina la Yesu. Sasa Bwana Yesu, unipe neema, mamlaka na nguvu na ushindi. Yesu Kristo, unifungue kutokana na kila roho ya kuchanganyikiwa, kimaisha, kikazi, kwa ndoa, kwa biashara, kwa maisha yangu, kwa magonjwa, iende kuzimu. Catch fire, fire, fire. Kabisa hiyo roho confusion, madhabahu yote ya majini, uchawi, urogi, fire, moto kila mahali. Catch fire, devil worshiper, catch fire, madhabahu yote ya kuzimu, hiyo ni moto, fire everywhere. Tuma moto kila madhabahu, confusion kwa mwili wako, kwa maisha yako, kwa akili yako, kwa kazi yako, kwa pesa zako. Catch fire, destroy hiyo madhabahu, ipigwe, iende kuzimu. Gonga kila mchawi, kila witchcraft, devil worshiper, fire, piga waende, wapigwe, waende. Gonga kila roho ya wachawi, ya waganga, majini, hiyo hiyo, piga waende, maliza kwa maisha yako, kwa nyumba yako, hiyo roho ya kublock baraka zako, piga fire, iende. Confusion kwa ministry, fire kwa huduma, moto kwa watoto wako, kwa maisha yako, break maagano yake, kila roho ya wachawi, ya waganga, rotate everywhere, everywhere, fire everywhere, piga moto kila miinuko, uchawi, ushirikina, ngome zote, madhabahu yote ya wachawi, piga moto, madhabahu yote ya majini, piga moto, madhabahu yote, makesi yote, hiyo ni moto, hiyo ni fire. Gonga maimuna majini, hiyo hiyo, hiyo ni fire. Gonga kila uchawi, kila witchcraft, kila nyoka, kila jini, kila uchawi, piga waende, maliza waende. Hiyo ni moto, hiyo ni fire, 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 hiyo ni fire. Piga, piga, iende kuzimu, moto everywhere, fire everywhere, break kila maagano, kila uchawi, kila ushirikina, ngome zote za wachawi, piga waende kwa maisha yako. 1 2 3 4 5 6 7, in Jesus name. Right now. Baba Mungu, na command moto sasa. Watu kule wa Philip kae rada hapo. Roho ya confusion kwa huduma, confusion, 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 confusion ambayo iliingilia kwa matatizo yote, confusion, confusion, hiyo ni moto. Radi ya Yesu imeanza kutembea sasa. Hiyo inakamatwa, inakamatwa. Kuna confusion imesikia hata ibada za confusion, na hiyo ni roho imeinuka kuleta confusion kwa ibada hii. Uko wapi? Nimewateka mateka. Hata mlionekana kwa ndoro na mzee, mlionekana kwa ndoto, false prophets. Radi ya Yesu inatembea kila mahali. Radi ya Yesu inatembea, inatembea, inatembea. Kuna roho inakamatwa. Kuna confusion iliingilia kwa ndoa, hata hujui vile kulienda. Hiyo ni moto. Out! Manyoka ambao ziko ndani ya tumbo za watu, confusion inaondoka kwa biashara yako, Inaondolewa kwa your boss, kwa CEO. Hiyo roho ya confusion ikamatwe mara moja. Radi ya Yesu ikamate kila roho yeyote kwa maisha yako. Ipigwe, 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 ipigwe. Moto umeanza kufanya kazi. Hapa mbele kwa hii madhabahu naweka moto. Kuna mtu ataanza kusikia mikono yake inawaka moto, tumbo inaingia joto. Madhabahu ya confusion mko wapi? Maroho ambao mmetesa watu, wanachukua maamuzi yenye haiko. Mmetesa watu kwa biashara, mchomeke mahali mlipo. Millionaire stars wako wapi? Billionaire stars. Kuna watu ambao kuna ushauri wa familia, wanaweza wakasikizwa kwa familia na familia ikaendelea. Hiyo roho ikamatwe mara moja kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu zote za adui, uchawi na ushirikina, roho hiyo iokotwe mara moja. Nguvu za giza, nguvu za wachawi, ngome za kila aina zikamatwe mara moja. Malaika wa Mungu anatembea sasa hivi. Kuna watu ambao waliwekewa confusion kwa biashara zao. Hiyo roho iko wapi? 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 Confusion kwa hospitali. Hiyo roho iko wapi? Iko wapi? Iko wapi? Confusion ili biashara isiendelee, watoto wasisome, watu wasiendelee. Iko wapi? Iko wapi? Iko wapi? Iko wapi? Confusion kwa biashara ikaisha. Iko wapi? Iko wapi? Iko wapi? Confusion kwa kazi iko wapi? Moto kila mahali. Yesu anatembea sasa hivi. Nguvu za wachawi, nguvu za waganga. Kuna demon iko katikati yetu, kuna agent ako katikati yetu. Baba, nikamatie huyo agent mahali alipo, akamatwe mara moja. Radi ya Yesu ikamate huyo agent, kila ibilisi ambao katikati yetu. Moto wa damu Yesu Kristo, moto wa damu Yesu Kristo. False prophet, mwana mwende kuzimu. Name of Jesus Christ. Radi ya Yesu ikamate hizo roho, zipigwe, zipigwe, zipigwe mara moja. Dume ya kanisa umebeba, dume ya church, dume ya church, dume ya church iko hapa. Hii ni dume ya church, unaona? Dume ya kanisa iko hapa, dume ya church. Kuna mtu amekasirika, dume ya church huyo ako nayo, maono ya kanisa ako nayo, chenye kina happen iko hapa, iko hapa, message iko hapa. Sasa nimewakamatia hapa hapa, nimewashikia hapa, nateka mateka kila roho yote, confusion, false prophets, eh? False prophet. Bado hajamaliza vita zenu mpaka mmejileta leo wenyewe, mmejileta, mmejileta leo wenyewe. Unaona vile wako na vita, unaona vile wako na vita leo, wamejileta wenyewe. Unaona, unaona hiyo vita sasa. Hii tuangalie zingine, eh? Unaona leo mmejileta, eh? Out! Wewe watu yake haraka, maisha yake confusion kwa hapa kwanza, hapa ni nyingi. Wewe confusion jiba, confusion, chukua moto. Unaona hii, unaona hii, unaona, unaona? Oh, mlikuwa mmemtoa judge. Unaona hii, unaona hii, peleka kwa mbele. Unaona, unaona hii, unaona hiyo, unaona hiyo, unaona hii. Kuna nyinyi leo, akiangaa leo niko na nyinyi kwa jina la Yesu Kristo. Moto wa damu Yesu Kristo, eh? Moto wa damu, madhabahu za wachawi out, eh? Kamata, eh? Eh! Leo, eh? Chukua mtoto, wacha wafunguliwe wote. Come out, come out.
Mahangaiko na mateso. Hiyo ni moto. Eh? Ah. Ona hapa. Ah, ndio hiyo moto sasa. Moto ndio hiyo. Leto. Nataka inaniangalia na macho kali. Iko wapi? Iko wapi inaniangalia na macho kali? Simusimamishe nione. Hii naona wako hapa. Leo amejiami. Eh? Nataka hii inaniangalia na macho kali. Hii. Oh. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hii peleka kwa ukuta huko. Ala, ile ni ya vita ya church ile. Oh, oh, oh. Ah, tukae chini. Angalia. Kuza hapa kabisa. Okay. Mbona leo mmekasirika hivyo? Kujeni hapa ndani tufanye deliverance sasa. Asante Yesu. Mbona leo mmekasirika hivyo leo? Mbona leo mmekasirika hivyo? Ah? Ona hii. Ona vile naangalia hii. Huyu asongeshe huko. Songeshe huko na huko. Sasa nimeona Jesus. Kumbe alikuwa area. Kumbe Yesu alikuwa area. Nimemuona. Ha! Kumbe Yesu alikuwa area. Sawa sawa. Nani anashika mic? Oh, peleka na huko. Pale, eh? Unachukua nini? Songesha hapo, songesha hivi. Eh, alafu ile mic. Nawaambia leo lazima tuingie kwa vita vizuri. Sasa ngoja kidogo. Leo mbona mko na hasira hivyo? Kwa sababu gani? Kuja na maji niwekee hapa. Mbona leo mko na hasira hivyo? Kwa sababu gani? Eh? Ibada leo mjapenda? Eh? Mbona? Ibada leo kuna nini? Nimeumiza mpaka mkatumana. Ninyi mmetumana. Eh? Ninyi mmetumana. Nimeumiza. Oh. Hii mic siletwa hapa nisikie nimeumiza vipi. Leo mumeumia kabisa. Eh? Hamjapenda. Kitheka. Tuko record. Leta your mic hapa. Hii naongea na mic. Ati nini? Nimewaumiza sana leo.
Kabisa.
Kivipi?
Hatujapenda.
Hamjapenda? Kupenda nini?
Hiyo.
Hiyo ibada ya confusion.
Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Mmetumana leo.
Hiyo ndio inaharibu kila kitu.
Eh. Eh. Hiyo confusion.
Kabisa.
Eh.
Eh.
Na nyinyi ndio mmetumana hapa.
Hmm?
Nyinyi mmetumana.
Tulikuwa wengi sana.
Ah, kwa huyo.
Eh?
Eh.
Tayari tulianza huko.
Mlianza huko?
Eh?
Aje.
Tulikuwa tunataka kufunga hapa.
Kufunga wapi?
Hapa.
Aje katika mfunge.
Eh.
Aje.
Ha?
Aje.
Hatukuwa tunataka kusikia hiyo kitu.
Ibada ya confusion.
Tulianza mapema.
Lini?
Ha?
Mlianza lini?
Tulianza saa 6.
Eh.
Eh.
Sasa tufunge saa 6 aje?
Hmm?
Saa 6 mtafunga mlango aje na tuko ndani.
Ha?
Saa 6 mtafunga.
Kufunga hiyo ibada.
Oh, kufunga ibada.
Eh.
Okay. So ile mnamtumia aje?
Ha?
Ile kule mnamtumia aje?
Tulimtuma akuja malize kila kitu.
Eh. Ndio nichanganyikiwe nisubiri.
Eh. Ha?
Alafu nyinyi mmetoka ufalme gani? Mmetoka ufalme gani nyinyi? Eh?
Kwanza nini unataka kwetu?
Mimi sijakuja kwenu.
Ha?
Mimi sijakuja kwenu.
Wewe ndio unatuchokoza.
Confusion.
Eh.
Oh, ni yenu hiyo.
Eh. Wewe ndio unatuchokoza.
Ngoja kidogo. Unajua ukiongea hivyo nasikia yani, nasikia Yesu yani anaingia kwangu kama simba. Eh?
Nani?
Eh, Yesu.
Ha?
Hujamwona? Nikufanyia reduction kidogo. Eh?
Hebu tuende mbele.
Basi, ni hivyo, fungua macho. Na fungua macho sasa. Fungua macho. Eh? Fungua macho sasa. Eh? Fungua macho. Si umenicheka, fungua macho. Eh? Eh? Sawa, fungua macho tuongee.
Hmm?
Fungua macho tuongee. Fungua macho tuongee tu.
Yesu tena. Utaki?
Acha.
Niache naye. Sawa, asante sana. Sasa mlikuwa hapa asubuhi. Mission yenu ilikuwa ni gani?
Sikumaliza hiyo ibada.
Unajua Mungu alinipa ibada nikiwa nimekaa tu mahali. Ananiambia sasa enda ondoe confusion. Ni mingi confusion. Yeah. Yaani daktari anaweza kupea dawa umeze mpaka hadi kuharibu kidney. Yeah. Anaweza kupea dawa na ni confusion. Yaani confusion kwa mtoto na ni joto tu. Daktari anakuambia, eh? Hii ugonjwa ni ugonjwa mwingine ambao haiponi. Eh? Na ni kitu kidogo tu. Hata unaona hata kung'olewa meno. Unaweza enda kung'olewa jino, confusion iingie, hiyo jino ikuharibu kila kitu. Ikuletee shida nyingine nikatikia ndani na ikuwe ni stress mpaka ikuletee uvimbe. Eh? No, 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 naongea. Hii ni roho ambayo imekula watu. Na Yesu akaniambia nitoe roho ya confusion leo. Unajua, sikiza nikwambie vizuri. Mapepo na majini, vile mlikula kiapo, hivyo ndio nilikula kiapo. Eh? Unaona vile mlikulanga kiapo, mimi nimekula kiapo ya damu ya Yesu Kristo. Niko na damu ya agano jipya. Eh? Yeah. Vile unaona mnasikia hivyo, hivyo ndio Yesu anasikia. Eh? Sasa confusion inachangisha nini na nini katika maisha ya wanadamu? Ya kwanza,
Kifo.
confusion inaleta kifo. Nimewambia hapa. Confusion huwa inaleta kifo. Na najua inaleta kuchoka kwa moyo, unachoka. Inaleta kifo. Ingine, na hiyo roho ya kifo nimeona sana. Ni nyinyi?
Hmm?
Eh, ni nyinyi?
Kwanza huyo ungekuwa mmeshazika kitambo.
Eh. Huyu.
Eh.
Na ametoka wapi kwanza na alikuwa ameenda?
Ha?
Alikuwa ameenda. Eh?
Huyo.
Ulimchanganya akaacha mzee, si ndio?
Kabisa.
Akaenda nyumbani.
Nilimtoa huko kaenda kwingine.
Eh. Akaenda kwa ndoa nyingine. Ah, akatoka direct kwa mzee, akaenda kwa ndoa na mwingine.
Eh.
Huko kikaumana.
Akatoka huko.
Akaenda wapi?
Ha?
Bila akatoka akaenda wapi?
Yeye.
Eh. Sema vizuri, si umesema wewe uko na nguvu. Bila alitoka akaenda wapi?
Huyu.
Sasa sikia ile nimemuhubiria zaidi. Eh? Uko kwa mtu mzuri mwenye anakupenda. Jini mwari inatoka from nowhere isakete mkundekela bawe. Eh? Inakwambia mimi nafanya na KQ, nafanya na Qatar Airways. Na keleza ngongo kwa babu dhuruma. Anauza ngo mudhurwa. Amevaa tu kismart hapo na akapiga pasi. Eh? Na sio amechukua kigari ya kahaya. Ndio kuja kuchanganya. No, tumeenda huko na ngale. Mwa sana akiona gari nasikia kitu kinaruka. Eh? Baadaye inaenda pia. Wewe anipoki. Aya. Na kuambia tu kweli. Eh? Inakujanga hivyo. Sasa huyu wakamchanganya, akaacha mzee direct kwa hata hakuna ati stop mahali kwanza kwa boboa. Kwa boboa. Yaani ukiwa tu moto hivyo direct kwa mwingine. Na ni pepo, ni pepo tu. Eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Adhimwa, adhimwa. Sasa akatoka kwa ndoa akaenda kwa ingine. Mnawacha kunaeka ni macho yako. Akatoka kwa ndoa akaenda kwa ingine. Alafu kutoka hapo.
Hmm?
Kutoka hapo. Unaona kalila hata mpaka enza nzuri. Unaona kaa aje sasa. Na ni mapepo tu inamhangaisha. Eh? Alikuwa hivyo. Unaona vile amechange. Sasa ngoja kidogo. Akaenda kwa mwingine. Kwa wapi?
Hmm?
Kwa wapi?
Si mtu tu.
Mtu tu.
Si ni mtu.
Mtu wa wapi?
Hmm?
Wa Western, wa Kitui wapi?
Where is that?
Wa Western. Na mtoto?
Hmm?
Na mtoto wake? Mtoto wa wapi?
Mtoto si alichukua
Nani alichukua?
bwana.
Akakaiba.
Eh.
Huyu ana mtoto sahi.
Ana?
Na anajua mahali bwanake anaishi. Tukamtafutia kazi huyu. Mkamchanganya kupitia mzee wake akatoka hiyo kazi. Sasa ana regret ile kazi tulimtafutia.
Kabisa.
Eh? Sio mabrand. Niwaambie kitu. Kama hii roho haiko, inaweza ingia hata kwa mzee, ikuchanganye kwa maamuzi ambayo unataka kuchukua, ambayo inaweza kukusaidia kimaisha. Eh?
Acha niwaambie ukweli. Hii maisha kuongozwa na pasa kipofu ni shida. Na vile nyumbani kumwaka moto, vile maisha imekuwa, kuongozwa na mtu haoni mbele, wewe utakiona bana. Football ya mapepo itakuwa kwa sitting yako. Itakuwa na wanachezea football hapo. Panya zingine zilikuja kwa nyumba ya mtu zikachukua kampira zikaanza kurushania hivi. Hii kirusha ingine inarusha hivi, inarusha. Eh? Mama mwingine aitwa wako shule cha nyingine nilikuwa naenda kitambo akasema alizaa kitu inakaa nguruwe. Ikatoroka ikaenda kaingia kwa shimo ya choo. Aleba mimba siku ya kujifungua, alizaa kitu inakaa nguruwe. Kakakimbia kabisa kaenda kakaingia kwa ile choo za kijiji, zile za shimo. Kaenda kaingia hapo. Eh? Eh? Sasa sasa ako wapi? Amefika Nairobi aje? Amefika Nairobi anakaa kwa nani sasa?
Sai zako kazi.
Eh. Wapi?
Hmm?
Wapi?
Niko kazi huku Nairobi.
Kazi ya nyumba ama kazi gani?
Eh.
Anafanya kilala huko.
Eh.
Hapa Tasia. Eh?
Eh.
Nani alimtafutia?
Ha?
Nani alimtafutia?
Sinie.
Eh tu.
Eh.
Na mzee anajua mahali mzee anaishi sasa. Mzee alihama.
Hata tutaki ajue.
Lakini alihama ama kwa ile nyumba tu?
Ha?
Alihama mzee.
Alihama.
So ni nyinyi. Sasa ngoja kidogo. Nyinyi roho ya confusion imekuwaje mkatoka kule kwa ile nyumba mkakuja kutuvamia hapa live?
Hiyo kitu ilianza jana.
Jana.
Eh.
Walizungumza huko.
Kabisa.
Wakashauriana na nani?
Hmm?
Wakashauriana na nani?
Yeah.
Yeye na nani? Waliongea na kina nani?
So walikuwa na hapo tu hapo huyu hapo tu hapo. Walikuwa wengi.
Eh.
Eh, sasa tulikuja Hmm?
Wengi kama nani na nani? Eh.
Wengi.
Eh. Kama nani na nani?
Hata wangekushinda.
Wange?
Wangekushinda.
Sawa. Mmoja kama nani na nani? Kama nani na nani? Kama mmoja alikuwa ni chairman huko. Ndio? Mwingine?
Chief pia alikuwa.
Ehe. Chief alikuwa. Nani mwingine? Nani mwingine?
Lawyer.
Eh?
Lawyer.
Na lawyer.
Eh.
Haya, sasa Eh?
Ungeweza. Ungeweza.
Haya, nini happen?
Eh?
Walimaliza aje?
Eh?
Walimaliza aje?
Si
Eh, walimaliza aje kama alikuwa? Eh? Unajua bora na serve God bila nyoka, bila kitu kingine. Yesu atawapepeta, atawapiga, watatawanyishwa, watagojeka, watahara, wakuja kuomba msamaha. Sasa kukaenda aje? Nini waliogopa?
Mm?
Waliogopa nini? Eh?
Hatu wamepanga kurudi kuomba msamaha.
Sawa.
Eh.
Walipanga nini ambayo ilitendeka?
Mm?
Nini ambayo ilitendeka?
Vile ulitoka nje.
Nini?
Vile umetoka nje.
Saa hii.
Eh.
Nini happen?
Si wamegeuka tu peke yao.
Wame?
Wamegeuka. Hawangeongea. Kuna kitu walisema?
Ah.
Ah. Hakuna kitu walisema.
Na yeye kuchanganyikiwa ni ya nini?
Na kama walikuwa na vita, si wangeanza na wewe mpaka mngefika huko mbele.
Eh. Eh.
Eh.
Na kwani walikuwa wamepanga nini?
Ha?
Walikuwa wamepanga nini?
Ha?
Walikuwa wamepanga nini?
Si walikuwa wanataka kukutoa hapa.
Aje.
Ha?
Aje.
Kukuhamisha hapa.
Aje sasa.
Vile unatoa wengine.
Eh?
Eh.
Vile natoa wengine.
Eh.
Kwani mimi natoanga wengine wakina nani?
Sasa hao leo walikuwa wanataka kukujaribu.
Aje.
Juu hao wengine wanashindwa.
Wakaona mimi niko aje?
Eh?
Wakaona mimi niko aje?
Wakwezi.
Mimi ni kichwa ngumu kabisa. Eh? Sasa hiyo yote ni kwa sababu ya shida gani?
Eh?
Nimewafanyia nini?
Hiyo kitu yenye ulikuwa unasema.
Ya confusion.
Eh.
Na siamekaa hapo siku mingi, kwani leo ndio ameona?
Eh?
Eh.
Si ndio inatumika kwa kila mtu na hiyo ndio advice mzuri ya kupea mtu.
Achanganyikiwe.
Eh. Anakuja anakuambia kitu mzuri, anakuja kwanza anakuja kama ame lose hope kabisa. Alafu anakuja wewe pia unakuja unampea yake. Sasa anaona hii yake, hii yake, hii yake ni mzuri kuliko yenye amesema.
Ah, hiyo ni ya pasta, sio ya fellowship.
Sasa unaona unachukua hii. Ah, huyu mwenye ameniambia ni mzuri sana, acha niende nichukue hiyo.
Sasa nyinyi mmetoka ufalme gani? Nyinyi ambao mnaleta confusion kwa watu, mmetoka ufalme gani?
Mmetoka baharini, Illuminati, kuzimu, mmetoka wapi nyinyi? Ambao mleta confusion. Mmetoka wapi?
Sisi.
Na devil worship wako.
Tuko wote.
Sisi ndio mnaoperate hapa kila mtu Mpaka mnaoperate kwa huyu.
Wote. Wote.
Mpaka mkaamua kuingia. Mko Illuminati wengine
Tumeshikana wote. Hiyo kitu huwezi shika mtu mmoja.
Iko confusion.
Huwezi shika mtu mmoja.
Na bado nyinyi ndio mko kwa ministry.
Hiyo kitu huwezi shika mtu mmoja ndio nakwambia.
Lakini niko na swali. Na naona ile yule dhati. Nani alianza hii kazi? Hii kazi ni yangu ama ni ya nani? Hii kazi ni ya nani? Ni swali nimekuuliza, hii kazi ni ya nani?
Hii kazi ingefaa ikuwe yetu.
Nimekuuliza sasa hii ni ya nani? Sasa hii tunaongea ni ya nani kazi? Hii kazi ni ya nani tunafanya hapa?
Hii
Tunafanyia mwanadamu, tunafanyia nani? Hii kazi ya mwanadamu? Ni ya nani hii kazi?
Ni ya mwanadamu.
Hii ni ya nani?
Mimi sijui.
Hujui ni ya nani?
Acha kunisumbua.
Sasa mmesema mko Illuminati, Devil worshiper, Antichrist.
Wote. Tulijua tu.
Ingine ni gani?
Mpaka wote hao wachawi sijui nini waganga wote.
Mko hapa. Karibuni sana ibada ya saa 8 na dakika 5. Nani? Frida. Nye ndio yako langa kwa. Yaani nilifika mahali nikaamua kuishi ni yeye, kuishi ni Kristo. Kitu lake ni maana ni kwa kweli. Sasa utafanya nini? Sasa utafanya nini maisha? Kama nilikula kiapo nilikula kiapo. Siwezi rudi kwa shetani. Niliweka agano zito na Yesu Kristo. Hata hii kama iko ningekuwa nafanya kazi. Na chapa huduma. Hii ndio main office katika maisha yangu. Hii ndio ofisi ile kubwa kuliko zote. Hata ninunue Range Rover nifungue kampuni roshana aje. Main office hii siwezi acha. Wewe you unaona mzako amepona. Unakuja kutuambia tunapiga kelele. Hiyo kelele itazima masikio pia uzake. Masusu. Nilikuwa nimesema hata susu. Yote. Sasa niulize hivi. Niulize. Sasa hii confusion imefunga kila mtu hapa. Watu, Na wale watu wanafaa tupee job.
Wote.
Wale watu wa ma CEO. Hawa watu mmefanya nini? Hawa watu mmefanya nini?
Si nyinyi ndio wenye makosa? Si hao?
Ngoja. Mnawafunga aje wasitumie hizo kazi?
Au si wanawaita kazi?
Alafu na nyinyi mna play aje?
Nyinyi si mnaitwa kazi. Kama leo unasema kesho naenda kazi. Umeshika kila kitu kwa akili. Ikifika huko unakutana na vitu zingine. Ukirudi unakaa after 1 hour 2 hours ndio unafikiria nini ulikuwa unafanya.
Na wao mnawapatia shughuli gani? Mmesema itasababisha kifo. Aje?
Ukichoka kwanza ulikuwa unatafuta hiyo kazi, yani umechoka, umetupwa na kila mtu, hakuna mwenye anakuangalia.
Hata hapa CEO.
Umechoka na maisha kabisa.
So mko bahari, waganga, wachawi, kuzimu, yani mko kuzimu ukiwa full.
Nimekuambia kitu huwezi shika mtu mmoja.
Sawa. Tumepewa uwezo wa kucontrol demons trillion. Tumepewa uwezo wa kucontrol demons sana trillion hapo mbele ni zillion. Tumepewa uwezo wa kucontrol vitu zote. Now your time is over. Natuma majeshi.
Umedanganya.
Ha?
Umedanganya.
Aje?
Kabisa?
Aje? Aje? Umedanganya aje?
Ati nini is over? No over. Hakuna.
Ah.
Hakuna.
Sijasikia vizuri. Unasema nini?
Nini iko over?
Eh?
Hatujafika mwisho.
Oh.
Eh?
Oh.
Hakuna.
Sure.
Ah, vile tulianza.
Eh.
Tunamalizia.
Eh.
Eh.
Oh. Hamjafika mwisho?
Ah.
Okay, sawa.
Vile tulianza ndio tunamalizia.
Hamjafika mwisho. Si msimame tu, hamjafika mwisho. Eh? Hamjafika mwisho. Eh? Si bado hamjafika mwisho. Eh? Yesu amesema ni kwa miguu.
Ah ah.
Eh?
Acha si hivyo.
Eh eh.
Hatujaelewana hivyo. Hapana.
Wewe umeniambia aje?
Ah ah.
Yeah?
Hapana.
Umeniambia aje?
Hatujaelewana hivyo.
Na napitia hapa kwa miguu.
Ah ah.
Eh?
Si kwa kunitesa, si kwa kunisumbua.
Ah ah. Eh, sasa sisi tunateseka na confusion.
Eh. Hapana. Ah?
Eh, confusion.
Unataka nini?
Eh?
Ah, unataka nini?
Your time is over.
Sema kitu unataka.
Na nataka hivi utoe mizigo yako yote ya confusion na mwende.
Mm.
Hiyo ndio nataka. Eh?
Ah!
Juu. Eh?
Ah!
Eh, Yesu amesema hivyo.
Ah!
Unasikia hiyo kiatu yangu? Eh? Kiatu yangu iko na misumari. Eh? Unasikia Illuminati?
Ngoja, ngoja.
Eh? Ningoje kidogo.
Eh?
Eh?
Ah, ngoja kwanza.
Eh? Eh? Eh.
Ngoja kwanza.
Eh? Eh?
Ah?
Eh?
Ngoja kwanza.
Eh? Eh.
Ah.
Sisingoji.
Ah?
Eh? Wewe acha tushike hii.
Sasa.
Eh, hii sasa hii. Eh, wekelea hapo.
Ai! Ah!
Acha tuwekelee hapo.
Hapana.
Eh, hapa ndio nzuri.
Hapana.
Eh?
Hapana.
Eh?
Ah.
So, eh?
Mm. Staki.
Eh?
Staki.
Betita kwa nini?
Ah.
Eh?
Staki.
We?
Ah, ah.
Umesema hiyo ni yangu.
Ah, ah. Unaharibu koti yangu. Toka.
Nini?
Ah.
Koti.
Eh?
Uko na koti?
Ah.
Wacha nirarue.
Hapana.
Nirarua.
Acha.
Hiyo ni moto.
Ah. Aya, simama.
Eh? Simame.
Ah.
Ah, tuelewane basi.
Ah, simama.
Tufanye deal.
Eh.
Deal.
Tufanye.
Tufanye deal.
Eh.
Yeah?
Eh.
Toa contribution ya marriage, ya job, contribution yote ambayo umeweka kwa kazi zetu, kwa maisha zetu.
Ah? Unaacha kidogo.
Kwa biashara zetu.
Chukua nusu, nichukue nusu.
Nusu mkate?
Eh.
Ah ah.
Chukua nusu na mimi pia nichukue nusu.
Eh. Ah ah, mimi sitaki nusu mkate.
Hapana.
Eh?
Ah.
Ah ah, sitaki hiyo mimi.
Ah?
Eh? Yesu njoo. Basi. Eh? Uko ready sasa? Hata kwa tumbo. Kuna nyoka saba ziko hapa niko na mchai. Naziwa 1 2 3. Zote zimekufa. Basi. Toa contribution. Uko ready? Uko ready?
Na.
Uko ready?
Ah?
Unatoa. Jesus name. Basi. Afungua ndivyo. Jesus name. Basi mwashike afungue. Toa contribution zako zote kwa kila mtu. Mshikana mikono nyinyi wote. In Jesus name. Damu ya Yesu ndio hiyo. Damu ya Yesu. Yeah? Nafungua ndivyo. Hiyo ni damu ya Yesu. Toa kwanza kwa kanisa. Anza na kanisa. Anza na ministry. Toa ya mama watu wako. Yeah? Kwanza naomba muulize mapepo. Endeni mnyonge huyu amekuja hapa. Endeni huko, endeni mkanyonge. Endeni mkanyonge huko. Na watuma kwa nyumba mkavuruge huko. Yangaonde. We, mwende kwa hiyo nyumba. Mahali wametoka na watuma huko, mwende mkavuruge huko.
Kwanza tumalizane kwanza.
Kwanza naelekeza, lakini mtu ya bima kwa maana tano kwa ng'ombe. Wacha tuwe nje.